Uzao wako, tengeneza patano na Mungu kwa ajili ya uzao. Ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, usifikiri ukiwa mtumishi watoto wako watakuwa watumishi kirahisi tu kwa sababu nyumbani mnachapaga mapambio. Hakuna. Na ndio maana watoto wetu wengi ni wakorofi, ni wasumbufu, hawamtaki Mungu wetu. Unakuta mama unasali vizuri mpaka unajiuliza wewe hivi umetokea wapi? Humuoni mama yako, humuoni baba yako, sisi hapa wote ni haleluya. Wewe hizo ya umezikuta wapi? Ah, unajua maza bana kausha. Unaweza ukapata madakis. Amen. Fanya timing mapema, sio mpaka uone maji yamemwagika ndipo unaanza kutoa na sadaka, unaanza kunyosha katoto bado kadogo, hata kakiwa tumboni. Na ndio maana Mungu alianza kumsemesha Ibrahim na Sara, akaanza kuambia huyu mtoto amebeba kitu hiki. Maana yake alianza kuwafundisha wasimtazame kwa macho ya kibinadamu, waanze kushughulika naye tangu akiwa tumboni. Huko mbele nitakufundisha namna ya kutengeneza mfumo wa maisha ya mtoto hata kabla hajakuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Nataka tuombe, nataka tuombe. Nataka tukaombe. Kuna mambo, kuna ajenda ambazo tutakuwa tunaomba pamoja hapa. Nitamani nikufundishe maeneo ambayo unatakiwa umuombee mtoto wako. Na hisi Mungu akitupa nafasi kesho nitafundisha. Kuna maeneo muhimu sana ambayo inatakiwa mara nyingi uwekeze mtaji wa maombi kuyaombea kwa ajili ya mtoto wako. Ni ya muhimu sana. Pengine Mungu akitupa nafasi kesho nitajaribu kuyapitia kwa haraka. Nataka tukaombe. Kuna ajenda chache nitakupa. Mimi nakutengenezea msingi tu, lakini ukirudi huko na wewe jaribu kuomba kwa upana mkubwa. Hili sio somo la kusikiliza tu ukaandika alafu ukaacha. Ni somo ambalo linahitaji uchukue vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikaa vizuri, Roho Mtakatifu atakusemesha mambo mengi. Najaribu kukuwekea msingi tu wa haya mambo. Nataka tukaombe. Kila mtu akakungunte kila kilichopandwa kwenye uzao, kakisemeshe, kakungunte mavumbi. Usilo liweza. Kila mtu akakungunte kwenye uzao wake. Kila pando ambalo mfalme wa giza umepanda kwa siri kwenye uzao wako, kang'oe. Kuna watu tunatoka na vitu kwenye familia zetu huko, tunapofunga ndoa vinaingia na venyewe kinyemela, vinatulia, vinakusubiria tu. Ukishaanza kupata watoto vinaanza kujichomoza kwa mtoto mmoja mmoja. Wewe umeokoka vizuri lakini hujui. Wewe kamwambia Baba, nimetambua ya kwamba uzao ni lango la kiroho, na hivyo ninakwenda kukung'uta na kung'oa kila pando ambalo shetani amepanda, hata kama wewe hujaolewa. Sema kwa imani ya kwamba chochote ambacho kimepandwa kwenye uzao wangu nisichokijua na kung'uta.